Uchunguzi huo wa mwaka mmoja na nusu kuhusiana na shambulio la majengo ya bunge hapo Januari 6 mwaka 2021 ulimalizika rasmi jana Jumatatu baada ya vikao 10 vya hadhara na zaidi ya mashahidi 1,000.
This can never happen again.
Kamati hiyo ya wabunge 7 wa chama cha Democratic na wawili wa chama cha Republican wametoa mapendekezo ya kihistoria juu ya jukumu la rais wa zamani Donald Trump katika uasi wake.
January 6th.
Januari 6 mwaka 2021 ilikuwa ni mara ya kwanza kwa rais wa Marekani kukata majukumu yake ya kikatiba kukabidhi madaraka kwa amani kwa mwingine.
Kamati hiyo haiwezi kufungua mashtaka ya uhalifu, lakini imewasilisha mapendekezo ya mashtaka 4 kwa Wizara ya Sheria dhidi ya Trump.
The committee believes that more
Kamati inaamini kwamba kuna ushahidi wa kutosha kabisa kuweza kuwasilisha mapendekezo ya uhalifu dhidi ya rais wa zamani Trump kwa kusaidia na kuhamasisha wale waliofika kwenye jengo la bunge na kuhusika na shambulio baya dhidi ya Marekani.
on the United States.
Wabunge pia walieleza kwamba Trump inabidi kushtakiwa kwa kuzuia uchunguzi wao kuendelea, njama ya kuilaghai Marekani na njama ya kutoa taarifa ya uongo, ikiwa ni jambo la mwisho katika juhudi za Trump kuwateua wajumbe wa uchunguzi kama sehemu ya njama ya kubadilisha matokeo ya uchaguzi wa 2020.
We understand the gravity of each and every referral we are making today.
Tunafahamu uzito wa kila pendekezo tulilotoa hii leo, kama tunavyofahamu ukubwa wa uhalifu dhidi ya demokrasia ambao tunaeleza katika ripoti yetu, lakini tumetafuta ukweli na kufuata sheria iliyotuongoza kufikia hapa.
They lead us here.
Kamati imependekeza pia mashtaka ya uhalifu dhidi ya wakili wa Trump John Eastman na uchunguzi wa ukiukwaji wa maadili dhidi ya anayetarajiwa kuwa spika wa baraza la wawakilishi Kevin McCarthy na wabunge wengine watatu wa chama cha Republican.
You don't concede when there's theft.
Trump ameshakosoa kazi za kamati hiyo akieleza si ya haki na haina uwiano, lakini sehemu kubwa ya ushawishi umetolewa na washauri wake mwenyewe.
If the president had wanted to.
Ikiwa rais alitaka kutoa ujumbe na kuwaeleza Wamarekani, angeweza kuwa mbele ya kamera mara moja.
Ripoti ya mwisho ya uchunguzi wa kamati kuhusu uvamizi wa majengo ya bunge itatolewa hadharani Jumatano.